Katika jambo ambalo limeendelea kumfanya Tundu Antipas Lissu kwa upande ambao ameweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilishawahi kumtokea enzi za Mwalimu, lakini pia Profesa, na huwa anamuita kwamba huyu ndo kiongozi ambaye bado historia yake inaendelea kuishi ndani ya taifa letu la Tanzania. Tunamzungumzia Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Tundu Antipas Lissu ameendelea kumkumbuka John Joseph Pombe Magufuli licha ya hakuna binadamu aliyekuwa amekamilika, lakini bado yani katika upande wa uongozaji, lakini pia hata kwa chama cha CCM ambacho kilikuwa kinaongozwa na yeye akiwa kama kiongozi, lakini pia rais wetu wa Tanzania wa awamu ya tano. Bila shaka imekuwa ni nafasi pekee sana kwa viongozi kuweza kumkumbuka hata kwa vyama pinzani, lakini John Joseph Pombe Magufuli ameendelea kukumbukwa, yani licha ya kuwa na upinzani mkali sana dhidi ya Tundu Antipas Lissu, na amezidi kuonyesha upendo, lakini pia ameonyesha kabisa kwamba Lissu sio mtu wa bifu ama sio mtu ambaye akuweka vinyongo, hata kama pengine walikuwa na tofauti baina yao, lakini bado heshima yake, lakini pia na ule ustadi ambao alikuwa anaufanya katika uongozi, lakini pia na kuendesha taifa, hata kama alikuwa na mapungufu yake, lakini siku zote binadamu aliyeko hai, yani hata kama atakuwa na mapungufu, lakini pia na ubora wake na mazuri yake ameweza kuyafanya kwa wakati wake. Hivyo nafikiri kwa taarifa tulionayo, lakini pia taarifa ambayo bado nazidi kuendelea kuwa nayo, ila kama kawaida, cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.